Tuliona ukipiga story na moja kati ya malijendi wakubwa sana wa mpira hapa nchini Burundi, Saido Ntibazonkiza. Vipi, tunaweza tukamshuhudia ndani ya Chui Chui dirisha dogo?
Mimi binafsi nimefurahi kukutana na Saido Ntibazonkiza hapa Burundi. Na alikuwa mgeni wetu kwenye mechi ya leo, alikuwa mgeni wetu na amefika na ameshuhudia mchezo.
Yaani nyinyi ndio mlimpa mwaliko.
Sisi tulimpa mwaliko na tumefurahi kuwa naye.
Mlimwalika kama lijendi wa mpira ama?
Tulimwalika kama mtu ambaye ni mtu wetu wa karibu sana, na siku hizi tuna mahusiano mazuri sana na mchezaji ya Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza wana mahusiano mazuri sana na Clatous Chota Chama. Wana mahusiano mazuri sana na nafurahi. Kwa hiyo tumefurahi kukutana naye na tumefurahi pia kuona ameitika wito ambao tumempatia, amekuja uwanjani kushuhudia mechi.
Lakini vipi, tutarajie kumuona akitumikia Chui Chui?
Mimi binafsi nimefurahi kukutana naye. Na hata viongozi waliokuwepo, alikuwepo mwenyekiti wetu Ibrahim Mirambo uwanjani, alikuwepo CEO pale Jonathan Kasano. Nao wamefurahi pia kumuona Saido amekuja uwanjani.
Mkataba miaka mingapi?
Na Omari Kaya naye pia alikuwepo, amefurahi kumuona Saido Ntibazonkiza.
Mkataba wake wa miaka mingapi, Masanza?
Miguel Gamondi amefurahi kumuona Saido Ntibazonkiza. Hata mashabiki wana Singida ambao walikuwepo uwanjani wamefurahi kumuona Saido Ntibazonkiza. Hata waandishi wa habari kama nyinyi mlikuwepo uwanjani mmefurahi kumuona Saido tena kwenye jukwaa la Singida Black Stars. Kwa ndugu zangu, Saido Ntibazonkiza ni kijana ambaye tunampenda, ni mchezaji ambaye tunamwamini na ni kijana mwenye umri mdogo, bado anaweza kutumika.
Umri mdogo sana.
Ni kijana mdogo sana, Saido ndio mdogo sana sana, hata mimi nimemzidi umri. Lakini tumefurahi kuwa naye na tunamshukuru kwa kuweza kufika kushuhudia mchezo wetu.
Nilimwona ameingia dressing room. Ni moja kati ya watu pekee ambao hawahusiki na timu ambao walikuwepo dressing room ya Singida Black Stars leo.
Hiyo inazidi kudhihirisha kwamba tumefurahi kumuona Saido Ntibazonkiza, na kweli alikuja dressing room, amesalimiana na wachezaji wetu. Wachezaji wetu wamekutana pale, wamekutana, wamefurahi, wamepongezana na wamepeana moyo kuelekea mchezo unaofuata.